Watiifu na wenye kuasi wanapata rehma ya jumla, kwa sababu Allah anajiita katika sifa zake Rabbul Alamin. Yeye ni Rabbul Alamin, Bwana mlezi wa viumbe wote. Na mlezi kwa kawaida katika kulea, hata wale wanaokosea kwa sababu wanahitaji kulelewa, kuna huduma za jumla jumla wanapata. Lakini kuna rahma nyingine ya pili, rahma khasa. Hii rahma khasa huwa hawaipati waasi, watapata wale wanaojisogeza kwake. Katika malezi iko hivyo hivyo, hata majumbani mwetu, wale wanaofanya vurugu, rehma zile za pamoja pamoja watapata, chakula watapata, pahali pa kulala wanapata, lakini rahma haswa kwa wazazi wao watazikosa. Mzazi kumuita jina la mapenzi, kama ni mtoto wa kike kumuita mama, hatomuita. Kama ni wa kiume kumuita baba, hatomuita. Kukiwa kuna jambo la karibu, hatomsogeza, atakuwa yupo yupo tu, anakosa rahma hasa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazo rahma hasa kwa waja wake wanaojisogeza kwake. Msikilize Allah anavyosema maneno haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Allah amekwisha itengeneza kwa kuleta mitume. Mitume wamefundisha, kumeeleweka. Msifanye uharibifu mkamshirikisha Allah kwa akili zenu, mkafanya mnachotaka nyinyi, mtaharibu baada ya kuwa mitume wamekwisha tengeneza nchi. Wad'uhu, na muwe mnamuita yeye Allah, mnamuomba yeye Allah, mnamwabudu yeye Allah, khaufan, kwa kumwogopa, wa tamaan, na kwa kutaraji rehema zake. Mnamuomba, mnamwabudu kwa kumwogopa, ni haki yake Allah kuogopa, na kwa kutarajia pia kwamba namwabudu yeye ili anirehemu. Mkifanya hivyo, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma zake Allah ziko karibu kwa wenye kufanya wema. Na wema ni huo kwamba hukufanya uharibifu baada ya kuwa mitume wametengeneza. Wewe umejisogeza kwa Allah, utapata rehma. Ukiuliza, hata muasi amepata rehma, ile rehma ya pamoja. Karuni pia alipata rehma ya kupata chakula, Firauni pia alipata chakula, kuvuta pumzi ya bure, si ndio? Na mali nyingi pia wakapata, lakini rehma haswa hawakupata. Kwa hiyo tujisogeze kwa Allah, tuwe wema watiifu, ili tupate rehma haswa, tuwe tuko karibu na Allah. Imekaa vizuri? Tujisogeze, naye anakubali kusogelewa na anataka kusogelewa, anapenda kuona watu wamemsogelea. Angalia Allah anavyopenda kusogelewa. Anasema katika hadithi hii Al-Qudsi ambayo ameisimulia Abu Huraira, imepokewa na Imam Bukhari, anasema Allah, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu anavyonidhania. Anavyonidhania niko hivyo. Ukinidhania ni mkarimu ni kweli, na ukinidhania mkali pia ni kweli. Ukinidhania nitakurehemu ni kweli, na ukinidhania kwamba sikurehemu, sina kisasi lakini hutaki, ni kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na mja wake, anasema niko katika dhana ya mja wangu anavyonidhania. Maana yake anataka tumdhanie vizuri, na Mtume alisema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhanna, asife mmoja wenu ila awe anamdhania Allah vizuri siku zote. Tunatakiwa tuwe hivyo. Sasa huyu Allah ambaye anapenda hivi tumdhanie vizuri, anasema wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja naye huyu mja wangu anaponikumbuka. Sikiliza maneno hayo, niko kwenye dhana Yake anavyodhania, na niko pamoja naye idha dhakarani, pindi akinikumbuka. Ukimkumbuka Allah, Allah anakuambia mimi niko pamoja nawe. Yaani unamkumbuka vizuri, unamkumbuka na kumtaja vizuri, umkumbuke na kumtaja, basi Allah anakuambia niko pamoja na wewe. Ukiwa humkumbuki, humtaji, maana yake kinyume chake, si ndio? Umejiweka mbali na anakuambia basi kaa mbali. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinikumbuka nafsini mwake Allah anasema na mimi namkumbuka vile vile. Akinitaja na mimi namtaja nafsini mwangu. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinikumbuka akanitaja mbele ya kundi na mimi namkumbuka na ninamzungumza mbele ya kundi bora kuliko hilo. Angalia Allah anavyopenda kusogelewa. Niko pamoja na mja wangu, pamoja. Kwa ujumla maneno haya pamoja, Allah yuko pamoja na waja wake wote, lakini pamoja gani? Ni hivi, kwani anayefanya maasi Allah hamuoni? Yuko pamoja naye? Hayuko pamoja naye? Lakini yuko pamoja naye kwa murakaba, kumkagua na kukagua wewe, hakuna kinachonipita. Yuko pamoja naye, lakini hii pamoja, hii pamoja ya kwamba nataka ukaribu naye, nampenda, ndio hicho anachokitaka Allah. Inaendelea hadithi al-Qudsi, anasema hivi: wa in taqarraba ilayya bishibrin taqarrabtu ilayhi ba'a, akijisogeza kwangu mja wangu kwa kiasi cha shubiri moja, mimi namsogelea pima nzima. Dhiraa, taqarrabtu ilayhi dhiraa, namsogelea kiasi cha futi nzima. Shubiri ni kipimo hiki, watu walikuwa wakipima hivi, sawa? Sasa yeye akinisogelea hivi, mimi namsogelea dhiraa. Dhiraa kama futi moja hivi. Maanake Allah anakuonyesha taswira, wewe umejisogeza kwangu kidogo, mimi nimejisogeza zaidi. Anapenda hivyo, hapendi? Akaendelea Allah akasema, wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a, akijisogeza kwangu kiasi cha dhiraa moja, hiki kiwango cha futi, mimi namsogelea pima. Pima ilikuwa ni vipimo vya namna hii. Maanake taswira, Allah amejisogeza kwako zaidi. Imagine kwamba umemkosea Allah, halafu akakuita mwenyewe akakwambia sari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni. Wakati unamkimbilia sasa, unajisogeza kidogo, yanakusogelea zaidi. Ni taswira iliyoje hiyo! Ni taswira kubwa sana, mapenzi makubwa. Hiyo ndio inayotupa picha kwamba Mtume anasema ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa. Allah anakukimbilia. Masahaba wakastuka, nani? Waman ya aba ya Rasulullah, nani atakayekataa huyo kuingia peponi? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Waman asani faqad aba, atakayeniasi basi amekataa mwenyewe. Anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, wa in atani yamshi ataituhu harwala, akinijia mja wangu kunisogelea, anakuja kutaka rahma kwangu, anakuja anatembea, mimi namwendea mbio kumpokea. Hebu lete taswira hiyo kwenye kichwa chako. Allah muumba mbingu na ardhi na kila kitu anakuambia mimi nakukimbilia. Leta taswira, mtoto amemwona mama yake ambaye alikuwa amepotea kwa muda mrefu mchana kutwa, anakuja mtoto akaanza, mama akamkimbilia zaidi kumkumbatia na kumbeba. Taswira hiyo unaionaje? Faraja gani kwa yule mtoto? Allah anatupa taswira kama hiyo, anavyopenda kusogelewa na yeye anamsogelea mtu. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijenga hili mpaka kwa vijana wadogo wahisi ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimati, mimi nitakufundisha maneno. Kijana nisikilize vizuri bwana mdogo, nataka nikufundishe maneno haya. Ihfadhillaha yahfadhka, mchunge Allah, chunga mipaka yake Allah, hakikisha humkosei, fanya vizuri, Allah atakuchunga kila wakati. Uchungaji huu kila wakati ni uchungaji wa rahma. Akamwambia tena, ihfadhillaha tajidhu tujahak, mchunge Allah mipaka yake, utamuona yuko mbele yako.
Huu ufunuo wa kumwona Allah yuko mbele yako ni kwa kiasi utakavyokuwa karibu na Allah na kukimbia matatizo uliokatazwa, maasia. Ufunuo huu utaupata mwenyewe mwenyewe tu, huwezi kumwambia mtu. Kwa kiwango mbalimbali tunatofautiana, utahisi na kuna mtu atahisi kukushinda wewe na mwingine atahisi kumshinda wewe, kwamba hawezi kukosea hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kumchunga Allah. Mwingine atakuwa kuna wakati anaweza kukosea, wakati mwingine hakosei. Ni kwa kiwango kile ambacho unajisogeza kwa Allah ndivyo kiasi ambavyo Mungu anajifunua kwako. Kwa hiyo chunga mipaka ya Allah, utamuona Allah yuko mbele yako. Hii ni taswira nzuri sana hii. Yani Surat Al-Kahfi mwishoni inasemaje? Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Tafsiri ya aya malmah yake kubwa, anayetarajia kukutana na Mola wake amlipe akhera, sawa sawa, afanye matendo mema. Hiyo ndio haswa. Lakini kuna taswira kama hii, mchunge Allah mipaka yake, utamkuta yuko mbele yako. Manake wakati wowote utakaotarajia mimi nakutana na Bwana wangu, fanya mema. Ukifanya mema, manake wewe unakutana na Bwana wako. Allah anajifunua kwako, awe karibu na wewe. Kila ukifanya mema, ukiwa mzuri, ndivyo Allah anavyojisogeza kwako mpaka unahisi kwamba mimi niko na Allah na ananikagua, nawezaje kumwasi? Tuko pamoja? Tufanye hivyo ili hisia hizo kwa mtu ziwe zipo mpaka ajikute hamkosei tena. Tunatamani sana kuwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-A'raf aya 156, anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimeenea kila kitu. Hiyo ndio ile rehma amma, jumla jamala, si ndio? Lakini angalia rehma khasa inakujaje? Akasema fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika rasmi hizi kwa wale ambao wataamua kujikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri. Neno jepesi tunasema kwa wale ambao watakuwa wacha Mungu, si ndio hivyo? Ucha Mungu manake kutaka kujikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Nitaziandika rasmi hizi rehma hizi kwa wale ambao watakuwa watiifu, wanamtii Allah, wanaacha makatazo ili wasipate adhabu ya Allah. Wayutuna zakata, wakawa wanatoa zaka. Zaka ni utakaso, inamtakasa mtu na mali yake, inamtakasa uchafu wa moyo, ubakhili na kila kitu, si ndio? Na mwandikia rehma hasa kwa kitendo hiki cha kuwa ni mtiifu, anatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanaziamini aya zetu. Huko mbele, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mazungumzo yanayowahusu ahlul kitabi nao na nini, lakini hapa kwa ujumla wake wale wanaoziamini aya zetu watapata rahma khasa. Kwa hiyo tukiziamini aya, manake tutakuwa ni watekelezaji. Tukitekeleza tunajisogeza kwa Allah na Allah anajisogeza kwetu. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.